Musa Mtewele, tumeona timu ya taifa imeitwa na sasa hivi iko kambi nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya AFCON bila shaka, na kinachoshangaza watu ni kwenye staili ya uitwaji wa kikosi. Wako wachezaji ambao tulistahili kuwaona, wapenzi na wadau wa soka wanatamani pengine majina yao yangekuwepo kutokana na timu ya taifa inaita watu kutokana na current form zao. Paul Peter Kasunda anaitumikia JKT Tanzania ambaye ndo top scorer akiwa na magoli 5 kwenye ligi kuu Tanzania bara NBC hajaitwa. Hebu tuanzie hapo.
Kikosi cha timu ya taifa, we all know kwamba kocha mkuu sasa hivi ni Miguel Gamondi, ambaye yeye pamoja na Ahmad Ali hao ndo wanaunda benchi la ufundi. Na niliwahi kuzungumza kupitia kinasa hiki hiki cha MSN Tanzania kwamba timu ya taifa haitwi na kocha tu wala benchi lake la ufundi, no. Kuna technical director ambayo ama timu nzima ya technical director kwenye FA yoyote ama kwenye shirikisho lolote duniani. Hilo ndio huwa linahusika kwenye kufanya selection ya wachezaji. Maana yake kocha peke yake hawezi kufanya hiyo selection. Lakini list ambayo inaandaliwa anapelekewa coach. Baada ya hapo coach sasa anaanza kupunguza mchezaji ambao anaona deserve kuwepo kwake ama ambao ana deserve. Ndio maana tulianza kuona list ya wachezaji 53, lakini baadaye wamebaki na wachezaji almost 28. Ambapo kinachowashangaza wengi ni kutokumuona Paul Peter Kasunda ambaye ndo mfungaji ama kinara wa mabao mpaka sasa katika ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa binafsi sijaridhishwa na hilo swala. Ni dhambi kubwa ambayo tumeifanya, madhuluma kubwa ambayo Taifa Stars imefanya kutokumjumuisha Paul Peter Kasunda kwenye kikosi cha timu ya taifa. Tukiachana na swala la numbers kwa maana ya takwimu ambazo yuko nazo, magoli 5 katika magoli 5 na assist 1 katika michezo 9 ambayo amecheza ni idadi kubwa sana, maana katika michezo 9 amehusika kwenye magoli 6. Ni mechi 3 unaweza kusema labda hajahusika kwenye jambo lolote, sio? Kwa hiyo kitakwimu anaonekana kabisa alistahili kuwepo kwenye timu ya taifa, lakini performance yake imekuwaje? Amekuwa na consistency ya performance bora akiwa na Dodoma Jiji last season, msimu huu pia akiwa na JKT Tanzania, mechi zote ambazo kapata nafasi ya kucheza, ukiweka mbali takwimu, bado uwezo wake wa kucheza, work rate yake ni kubwa, ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kupita mchezaji defender wa kwanza, wa pili, wa tatu, anaweza kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine ili timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye si mchezaji binafsi, yani kwa maana si individual player, lakini pia ana uwezo wa kuisaidia timu kupata matokeo. Kama yeye hawezi kuweka mpira kimiani, basi anaweza kutengeneza nafasi ambazo timu nzima ikapata manufaa ya uwepo wa mtu kama Paul Peter Kasunda. Kwa hiyo binafsi kuna dhuluma kubwa imefanyika kwa kutomjumuisha Paul Peter Kasunda kwenye kikosi ambacho kimeitwa kwenye ambacho kiko nchini Misri kuelekea kwenye michuano ya AFCON Morocco.
Tumeona pia Kibu Denis, mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye hajajumlishwa kwenye michezo kadhaa ya timu ya taifa, lakini ni mara ya pili msimu huu tumeona akiitwa kwenye timu ya taifa, na mimi nasema akikaidi kwa sababu anakuwa yupo nje ya nchi pengine kwa shughuli zake binafsi. Kuitwa kwake nako kumestua wadau wa mpira, wanaona kama ni anadekezwa fulani. Ikoje?
Sasa hiyo inabakia kuwa homework ya shirikisho lenyewe kuangalia kwa nini wameweza kumchukua mchezaji ambaye kuna muda walimuhitaji na yeye hakuwa tayari kuwahudumia. Kwa kimsingi ni kama tunadhihirisha kwamba hatuwezi kutengeneza thamani zetu wenyewe. Yaani tunahitaji kuwakweza, kuwapa watu kubwa, maanake Kibu atafanya hivi, na hiyo katika aspect ya kutengeneza taswira ya mpira, manake kuna wachezaji ambao wanachipukia watakuwa na scenario kwamba kuna Kibu, kuna kipindi aliitwa aligoma kwenda kuitumikia timu ya taifa, lakini kuna muda wao wenyewe ndo alimfuata. Manake ni kwamba sometimes inaonyesha mchezaji ni mkubwa kuliko team. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho umejifedhehesha wenyewe kama TFF na ambao wamemuita Kibu Denis kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa kwangu mimi imekuwa ni fedheha kubwa sana kwa mpira wa miguu. Licha ya kuitwa na aliwahi kukaidi kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini bado ni mtu ambaye hajapata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu. Mechi 5 msimu huu hana goli, sio? Kwa hiyo kimsingi naona imekuwa ni fedheha kwa upande wa timu ya taifa, lakini pia Tunarudi kule kule kwa kutokumtendea haki mtu kama Paul Peter Kasunda, kwa sababu hilo ni eneo ambalo kimsingi kwa mimi nadhani Paul Peter Kasunda deserve kuliko wachezaji wengi ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwenye eneo la ushambuliaji.
Makocha wakiwakilishwa, mimi nasema wakiwakilishwa na Julio, anasema kwamba wao waliweza kuipeleka timu hatua ya makundi bila shaka ya kombe la kwenye CHAN, lakini sahihi kwenye AFCON timu wamepewa mwalimu mwingine na wao wanaamini pengine kwa sababu wamenyimwa wao hawakuweza kufika mbali, sasa yeye ni jukumu lake kuifikisha mbali timu. Ni maneno fulani ambayo yamezusha nayo kama taharuki hivi kwamba au jamaa analalamika ni hii nayo ikoje Musa?
Binafsi mimi naenda na kile ambacho Julio amekizungumza. Unajua Julio sio mtu ambaye anapenda unafiki. Kitu kikimfika rohoni anakitoa, na ukikichukua in a negative way basi itakuwa ni hivyo hivyo, ukiamua ukichukua in a positive way itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa sababu hii project wameanza nao wao, wameipeleka timu kwenye michuano ya CHAN, timu ikafika hatua ya robo finali, sasa hivi wameingia kwenye michuano ya AFCON. Amezungumza kwamba wao walifanikisha timu kufika hatua ya robo finali kwenye michuano ya CHAN. Basi kwa wale ambao wanaamini kwamba Miguel Gamondi ni kocha bora, basi aipeleke timu nusu finali kwenye michuano ya CHAN, ya AFCON. Kwa hiyo ni kitu ambacho Julio kakizungumza kutoka moyoni. Lakini tukienda kwenye sura nyingine, kila coach anakuwa na sio coach, kila phase inakuwa na mipango yake, sio? Phase ya kina Julio, kina Morocco, Juma Mgunda nadhani imeishia hapo. Lazima tu ukubali kwamba tunabadilika, kwa sababu hakuna kocha ambaye atadumu kwenye timu maisha yote. Kwa hiyo yeye ameamua kuzungumza kile ambacho kiko ndani ya nafsi yake.
Tumalize na namna ambavyo unaiona timu ya taifa inayojiandaa na mashindano ya AFCON. Unaitarajia kuambulia nini au timu itakuwa ya namna gani?
Kimsingi kundi letu ni gumu. Nigeria, Tunisia, Uganda, Tanzania. Naamini Tanzania ambavyo inashika nafasi ya mwisho, basi vivyo hivyo ambavyo pia itakuwepo, kwa sababu ukiangalia quality ya Uganda, quality ya Nigeria, quality ya Tunisia, bado sisi hatuwezi kufikia quality zao. Commitment ambayo wako nayo Uganda ni kubwa sana kuliko commitment ambayo wachezaji wetu wako nayo, sio? Maana yake ni kwamba nafasi yetu bado ni ndogo kwenye michuano ya AFCON. Huo ndio uhalisia ambao tuko nao. Na ukiniuliza namna ambavyo kikosi kipo, binafsi eneo la goalkeeping nadhani kuna blanda kubwa imefanyika. Mtu kama Yona Amos Mwakijojo alideserve kuwepo kwenye hicho kikosi, kwa sababu tunaenda kucheza kwenye michuano ambayo inajumuisha wachezaji wenye quality kubwa sana, sio? Na timu yetu tunajua inaenda katika sura ya kudefend kwa asilimia kubwa, ndio maana unaona kwenye eneo la ulinzi, eneo la viungo wa kuzuia wako wengi sana kuliko offensive minded players, sio? Maana yake unahitaji pia goalkeeper ambaye ni mzuri kwenye kuzuia mashuti, sio? Nikiwa na maana ya Yona Amos last season alikuwa na saves zaidi ya 72 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Timu ya Taifa Stars itakuwa ni timu ambayo inashambuliwa kwa asilimia kubwa. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakiona. Sasa unahitaji goalkeeper ambaye anaweza kuzuia michomo kwa namna yoyote ile, in a consistency, akiwa na uvumilivu kama ambavyo Yona Amos amekuwa na huo uvumilivu kwenye kuzuia mashuti ambayo imekuwa yakiandama lango lake akiwa Pamba, akiwa Tanzania Prison last season akiwa na Pamba, na hata msimu huu akiwa na Pamba katika mechi ambazo kapata nafasi ya kucheza bado ameonyesha ubora huo wa kuzuia mipira kuingia langoni, sio? Kwa hiyo kwenye eneo la goalkeeping nadhani umefanya blanda kubwa sana. Yona Amos Mwakijojo alideserve kuwepo pale kwenye hicho kikosi. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji nikirejea tu kwa nini Paul Peter Kasunda anasisitiza kwamba alistahili kuwepo, kwa msisitizo zaidi ni kwamba hatujawa na ligi bora ama hatujawa na wachezaji wazuri kiasi hicho cha kusema kwamba ushindwe kumchukua mchezaji ambao anaongoza kwa magoli kwenye ligi yako. Ukienda upande wa ligi ya Misri, ukienda upande wa ligi ya Nigeria, ligi ya Ivory Coast, ukiona wanashindwa kumuita top scorer wa ligi yao, unaelewa kwa sababu wana wachezaji wengi ambao wanacheza top leagues. Lakini kwetu sisi tuna wachezaji wachache ambao wanacheza top league, ni Mbwana Ali Samatta, sio? Sasa kumwacha Paul Peter Kasunda ambaye ni top scorer kwenye ligi yako ni fedhea, ni matusi makubwa kwa mpira wetu. Wameshindwa kumtendea haki Paul Peter Kasunda.